Kwanza kabisa nafikiri wengi wetu tunapozungumzia uzazi, wengi huwa tunakuwa na mtazamo fulani ambao umejibana kwamba uzazi ni swala la mimba na kuzaa.
Yeah. Yes.
Sawa?
Yeah.
Lakini unapozungumzia afya ya uzazi unazungumzia kitu kipana zaidi. Unaposema afya, lazima tuangalie jinsi gani huyu mtu ana balance au uwiano wa fikra, mwili na kijamii. Kwa tayari unapozungumzia afya ya uzazi huzungumzii mtu kama mtu binafsi peke yake, kwa sababu huyu mtu anaishi na huyu mtu anamwenza.
Yeah.
Kwa afya ya uzazi inajumuisha elimu ya kujitambua wewe kama mwanamke au wewe kama mwanaume, ujue mifumo ya uzazi inafanyaje kazi, changamoto zinazo athiri au zinazozunguka masuala mazima ya uzazi, haki zako kama mwanamke au haki kama mwanaume, na tunasema majukumu yako kama mwanaume kama mwanamke inapokuja swala zima la uzazi. Ni muhimu sana kwa sababu inafika mahali watu wanashindwa kupata watoto, lawama inakuwa labda kwa mwanamke peke yake, ah, wewe una shida, au mwanamke anamlaumu mwenzake kwamba wewe pombe tu, lakini kutokujua zile tunasema roles and responsibilities na rights za mtu kwenye mahusiano.
Yeah. Za kila mmoja, yeah.
Kwa hiyo ni elimu ya kujitambua. Lakini afya ya uzazi inabeba vile vile kipengele cha elimu ya hedhi. Elimu ya hedhi miaka ya nyuma ilikuwa inatolewa zaidi kwa kina dada au wasichana.
Yes.
Sisi wanaume tunaonekana kama sio swala letu, hatutaki kulifahamu.
Nakumbuka hata shule ilikuwa inaonekana mtoto wa kiume hatakiwi ku eh.
Hataki kuwepo. Yaani wakishaitwa wasichana kwenda kufundishwa haya maswala wanatengwa, na mkienda kule mkionekana ni viboko.
Mm. Yes.
Lakini nakuja kuonekana kwamba tunapoingia kwenye mahusiano, mwanaume asipokuwa na uelewa wa hili swala, kunaanza kutokea changamoto. Lini ni siku sahihi ya kukutana kama tunatafuta mtoto? Lini ni siku ambayo ni ya kuiepuka kama hatutaki kupata ujauzito? Haya ni masuala ambayo wote wawili wakiyafahamu, mahusiano yanakuwa rahisi zaidi.
Yeah.
Sawa eh? Kwa mfano zile siku ambazo mama anakuwa yuko tunasema fertile, yani ndio siku ambazo uwezekano mkubwa wa kupata ujauzito, ndizo siku ambazo hata yeye kimwili anakuwa na uhitaji zaidi wa kukutana na mwenza wake.
Yeah.
Sasa wafanyeje ili waepuke kupata ujauzito lakini wafaidi ile ambayo ni haki yao?
Yeah.
Hapa inakuja swala zima la elimu ya uzazi wa mpango.
Uzazi wa mpango.
Ehe, kona yenyewe inaingia hapo kwenye afya ya uzazi.
Yeah.
Lakini inawezekana ikatokea changamoto, mama kabeba ujauzito lakini ukatoka au ukaharibika. Tunafanya nini ili kumsaidia mama kuandaa mji wake wa mimba uweze kuwa tayari kubeba ujauzito mwingine na aweze kubeba mpaka mwisho?
Mwisho, yeah.
Hapa inakuja swala zima la uviaji wa mimba zilizoharibika. Huyu mama lazima asafishwe, huyu mama lazima apewe dawa za kuzuia maambukizi, huyu mama lazima awekewe kwenye, kama tutahitaji njia ya uzazi wa mpango kwa kipindi fulani, ili kumweka kurudisha ile afya yake, kwa sababu wengi baada ya mimba kuharibika wanapoteza damu.
Mm. Yeah.
Kwa ili kurudisha mwili uweze kurudi kwenye hali yake ya kawaida, kumwandaa kwa ajili ya mzunguko mwingine na fursa nyingine ya kubeba ujauzito.